Kwa uamuzi wake wa kuwekeza. Nilipofika kwa mara ya kwanza hapa kwenye hoteli yake kabla haijaanza kazi, nilivutiwa sana na nikampongeza, lakini nikamhamasisha kwamba bado ana mambo mengine mengi ya kuyafanya. Lakini moja nikamuuliza, kwa nini umeamua kuwekeza kwa kipindi hiki? Akaniambia, mwenyekiti, nakimbizana na swala zima la utalii, namuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan katika mpango wake na mkakati wa kuvutia watalii katika nchi hii. Najua Ruvuma ni moja ya maeneo muhimu sana katika utalii. Kwa hiyo na mimi nimewahi kipindi hiki. Kwa kweli nilimpongeza sana na niliona kwamba anaendana na wakati. Kwa hiyo nichukue nafasi hii Bwana Dezi nikupongeze sana kwa kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hongera sana. Bwana Dezi sio kwamba ana fedha nyingi, lakini katika fedha zake hizo chache aliamua kujibana kuwekeza ili aweze kupata faida hapo baadaye. Kwa hiyo wito wetu kama chama kwa wafanyabiashara na wawekezaji wa ndani kufanya vitu vinavyolingana na wakati uliopo. Wakati jana tunaendelea kuunga mkono juhudi za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa mkakati wake wa kuitangaza nchi kupitia filamu ile ya The Royal Tour. Leo hii wawekezaji wa mkoa wa Ruvuma au wafanyabiashara lazima tujikite kwenye kuwekeza kulingana na matarajio ya nchi na mipango ya nchi kama aliyofanya Bwana Dezi. Uwekezaji wa nyumba za kulala wageni kama huu leo, lakini pia nimemsikia Mheshimiwa mgeni rasmi jana akisema wana Ruvuma tunayo fursa ya kuwekeza kwenye kilimo, kwa sababu mtalii atakapokuja lazima atahitaji kupata chakula. Muhimu sana, hata tukianzia kwenye lami nyepesi, hiyo inawezekana. TARURA wapo, wana uwezo wa kuweka mpango huo, lakini kwa kuwa mkuu wa mkoa yupo hapa, mimi naamini pengine unaweza ukaleta matumaini. Tukishafanya hapa, maana tunaletea vivutio. Tena nilikuwa naona Mheshimiwa Jaji Mfawidhi anakaa hapo chini, kumbe ndo anapita hii barabara. Tutengeneze mazingira ya haraka ili kipande hiki, pamoja na taarifa nilizozipata kwamba kuna barabara ya bypass kutoka
Selous TV, tupo pamoja.